Nondo nondo.
Nondo nondo.
2022.
Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu.
Amen, amen. Kwa kweli mimi mwenyewe namshukuru sana Mungu. Yaani namshukuru sana Mungu, sielewi niongee hadi sielewi kwa kweli. Sielewi kwa kweli. Ila Mungu anajua kwa kweli. Yaani wanasemaga kila siku ni kweli nilikuwa nasali. Lakini nilikuwa sioni matokeo, mimi nilikuwa naumwa sana sana sana. Yaani siku inavyozidi kuwa siku hadi siku, mwili wangu unazidi kuimarika. Na nasema Mungu nashukuru.
Amen.
Kwa sababu nilikuwa siwezi mimi. Jana nimekuja nimekula ugali na maharage, nimekula jioni wali na maharage. Ni kitu ambacho mimi kwangu ilikuwa haiwezekani.
Amen.
Vidonda vya tumbo, uvimbe, ili tumbo mpaka kuna siku dada aliniuliza ni mjamzito, nikamwambia mimi hapana, sio mjamzito, tumbo liko huku. Nafikiri hata kina Damoda nilivyokuja mliliona. Mimi ni kujifunika tu nguo, tumbo liko hapa, lakini leo tumbo linaisha.
Amen. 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 Amen.
Sidhani kama kuna siku tena nitaenda hospitali eti nikapime niambiwe uvimbe umeisha. Mimi najua uvimbe ule umeshaisha.
Amen.
Vilivyobaki najua Mungu anaendelea kuvitoa siku hadi siku ili nije nishuhudie makuu ya Mungu. Nisipone nikaja kusahau.
Amen.
Nisipone mara moja nikaja kusahau. Kwa kweli namshukuru Mungu. Kwanza nimekuwa na moyo wa kupenda ibada. Mimi sasa hivi kanisani nimekuona ndio nyumbani kwangu. Nafika nalala, siangalii nalala wapi, nalala kwenye nini. Nalala kanisani. Na nalala vizuri. Kwanza nilikuwa silali usingizi mimi. Ila tarehe 13 ya mwezi wa 3 nililala usingizi kama wa mtoto. Ambapo sitakuja kuisahau hiyo siku alipokuwepo mtumishi Alexi na mtumishi Robert.
Amen.
Nikamwambia mimi silali usiku. Kwanza nilikaa kanisani ile ibada naiona, lakini sikutoka, sikuenda kusema hivi nikanywa hata maji ya moto, maana nilikuwa nikikaa muda wote nitakiwa ninywe maji ya moto, ninywe uji, ninywe chai, yaani tumbo lisikae hivi hivi. Lakini siku ile nilikaa ibada kuanzia asubuhi nilipoingia mpaka jioni. Nikamshukuru Mungu. Imefika usiku nililala usingizi kama mtoto.
Amen.
Jamani, nilikuwa wapi mimi? Mungu nisaidie sana na kwa kweli namshukuru Mungu sana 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 kwa kweli namshukuru Mungu. Yaani namshukuru Mungu, sielewi nisemaje kwa kweli. Na namshukuru Mungu kwa Damoda kuniwezesha kufika hapa, maana nisingeweza.
Amen.
Asante.
Amen. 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 Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Chuma chuma. Nondo nondo.
Nondo nondo.
2022.
Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu.
Amen. Kwa kweli namshukuru Mungu sana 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 kufika maeneo haya kwanza. Yaani nilipofika kwanza nilistaajabu, nikaanza kushangaa shangaa. Nikasema, "Hey, kumbe hapo ndo kwa mchungaji Mbarikiwa." Aise, Mungu mwema. Pili, namshukuru Mungu siku ya kwanza alipofika mchungaji Mbarikiwa na timu yake Njombe, tulikuwa nyumbani mimi na mume wangu Martini, tulikuwa tunaabudu PAG. Lakini kabla ya yote tuliona barua kanisani, japokuwa wakoisoma, lakini mume wangu alichungulia akasema mchungaji Mbarikiwa anakuja. Tukasema safi.
Amen.
Basi tukasema ni lini? Akasema ipo siku anakuja, tarehe sijui ilikuwa tarehe ngapi sikumbuki. Tukasema haya. Ukweli mimi nilikuwa na shida ya kiuno na mgongo. Pia nilikuwa na shida ya kutokwa damu mara kwa mara. Kweli jamani, namshukuru Mungu sana sana. Siku ile mchungaji alipofika pale Njombe, nilikuwa siwezi hata kutoka pale Melinze tunapoishi kufika mpaka pale mjini, nilikuwa siwezi kwa kutembea. Na siku hiyo tulikuwa hatuna hata hela ndani. Nikasema mume wangu tunatembea kwa mguu mpaka nifike ukumbini kule. Amina.
Amen.
Kwa kweli kufika pale, yani nilihisi uwepo wa ajabu. Nikasema we Mungu, hapa kuna nini? Kwa kweli nilimshukuru Mungu kufika pale. Nikawa na hamu kwanza nimuone wewe mchungaji mwenyewe yuko wapi? Naanza kushangaa shangaa, nauliza, anasema yuko huko mtaani anatangaza, yuko na gari kule. Nikasema haya. Basi tukaendelea pale kuomba, tukaendelea kuomba, tukaendelea kuomba. Lakini kikubwa kabisa mimi nina miaka 4 kwenye ndoa, sina mtoto. Amina.
Akili yangu ilibezi sana kwa watoto. Akili yangu ilibezi sana, na kipindi kile nimeenda pale, lengo la kwanza kwanza aniombee nipate mtoto. Nipate mtoto. Lakini kufika pale injili ilivyoanza, nikaona kumbe yale mawazo yangu mbona yako vile nilivyokuwa nikitaka mimi. Kwanza yani walivyoanza kuabudu pale nilihisi yani sijui hapa nipo wapi. Kwa kweli tangia nimefika Njombe, nimetokea Tabora. Tangia nimefika Njombe mpaka siku ile sikuwahi kuomba kama siku ile nilivyoiomba pale ukumbini.
Amen. Amen. Amen.
Kweli sikuwahi kuomba kama siku ile. Maana makanisa tulionao saa hizi, cha kwanza kabisa tunaanza kumwombea mchungaji apate nyumba, mamchungaji, watoto wa wachungaji waendelee na masomo. Kwa hiyo yaani muda wa kuomba ulikuwa haupo kabisa, mpaka nikakumbuka kurudi Tabora. Maana Tabora wanalia, kwa nini mliondoka? Tukasema tutarudi, la huko tulikokimbilia sio. Tukajua tumeenda kupona, kumbe tumeenda kupotea. Lakini tunamshukuru Mungu ambaye amemleta mchungaji Njombe.
Amen.
Ni jambo kubwa sana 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 sana.
Amen.
Mpaka kuanzia siku ile nilikuwa siwezi jamani kuchota maji, hata kanta 10 nilikuwa siwezi kubeba, hata kupiga deki ndani siwezi. Anayenifanyia usafi ni mume wangu. Kweli jamani, mume wangu ndiye ananifanyia usafi kila kitu, siwezi yani hata kushika jembe siwezi. Miaka yote hiyo tangia amenioa ndo changamoto ikaanzia hapo. Amina. Nilikuwa siwezi, na changamoto tena ya kutiririka damu isiyoisha. Jamani, nimeteseka sana sana. Mpaka watu nakuta nasema, wewe binti wewe una mtoto humo ndani. Nikasema mama wewe haisemwi, mimi sina mtoto, ila basi tu namwamini Mungu. Wapangaji wa pale wanabaki wanashangaa, sasa wewe ni Mungu gani mnayemwabudu kila siku? Nilikuwa naabudu PAG, lakini nilikuwa nikiamini labda mpaka mtu aniwekee mkono labda ndio nitapona lile tatizo. Lakini kulingana na hizi ibada nilivyokuwa nafuata maelekezo, nikienda kanisani watumishi wanazidi kunichochea kwamba wewe kazana na ibada. Nikiandika hata meseji huku kwa mama na watumishi wengine kina Diamond na wengine, kwa natuma meseji, wanazidi kunielekeza kwamba fanya ibada kwa nguvu, hiyo hali itakutoka.
Amen.
Kweli namshukuru Mungu sana. Nilisema Mungu, siwezi kufika Mbeya niende nimekaa ndani ya gari afu nikihangaika. Nataka leo hii, ilikuwa Ijumaa kwenye mkesha, hii hali kaishe. Kweli kuamka usiku ule Jumamosi, kuamka ile hali imekata.
Amen.
Ile hali imekata kabisa.
Amen. Amen. Amen.
Ile hali ilikata mpaka sasa hivi mimi ni mzima. Nina uwezo wa kushika jembe kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Amen. Amen.
Sichoki.
Amen. Amen. Amen.
Yaani kuna siku nilikuwa nazungusha dagaa kule mjini, nikakutana na mama mmoja anahangaika maji, anasema mimi nimekosa mtu wa kunichotea maji ya kuvuta. Nikasema shilingi ngapi? 4500. Nikasema nipe hiyo hela.
Amen.
Nikasema nipe hiyo hela. Nikasema nipe hiyo hela. Nilikuwa sijajaribu kuvuta maji, kwa naona nikajaribu kuchota maji pipa moja na jaba moja muda mrefu, maana nimekaa miaka siwezi kufanya kazi yoyote. Namshukuru Mungu, siku ile nilifanya ile kazi kwa mwewe. Nikasema hivi, wewe Mungu, alafu na wewe kwenda kwenye maombi, nikasema wewe Mungu, nimezungusha dagaa zangu.
Amen.
Nimezungusha dagaa nikaweka kando, nikasema dagaa kaa hapo kwanza, mimi niingie huku kwanza. Nilimwacha mume wangu yuko nyumbani. Baadaye nilipompigia simu akasema niko kanisani. Nikamwambia mimi nimepata tenda huku naingiza 4500 leo. Kwa hiyo hakika kwenda na kurudi kwenye ibada nauli haitupigi chenga, hata kwenye mtaji siwezi kuingia.
Amen.
Amina. Na pia namshukuru Mungu hata nauli ninayokuja nayo huku niliona kwamba tuingilie kwenye mtaji, basi Mungu akatenda muujiza. Kuna baba mmoja na Morogoro ni tajiri, ana mashamba makubwa ya parachichi.
Akasema naombeni mkanizungushie kutifulia tifulie eka 5 kwa siku 2. Jamani, ile zile heka tumefuta, tumepokea 100,000.
Amen.
Amen. Kwa siku 2, yani tulifanya kazi. Yani nilikuwa namwambia Mungu, wewe umeniponya, yani sikai, tufanye kazi. Mume wangu anasema pumzika, nikasema hapana baba, tujikaze.
Amen.
Tukafuta pale heka 4 kwa siku moja. Siku ya mwisho heka 1 ndo tukamalizia juzi, tukarudi mchana, ndo jana tukaanza safari ya kufika hapa.
Amen.
Namshukuru Mungu sana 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 sana. Yaani nilikuwa na kiu kuingia kikosi kazi, maana tulikuwa tukiangalia kwenye TV nahamasika sana, naona nguo mlizovaa, mchungaji anagaragara chini, wengine wanaruka.
Amen.
Nikasema hilo ndio kanisa la kuingia.
Amen.
Nashukuru.
Amen.
Chuma chuma, moto moto, nondo nondo.
Chuma, chuma. Moto, moto. Nondo, nondo.
2022.
Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu.
Kina mama lije lolote,
Hakuna kurudi nyuma.
akija panya.
Hakuna kurudi nyuma.
Ah, haleluya.
Amen.
Jamani, namshukuru sana huyu Mungu. Ninamshukuru sana huyu Yesu. Ninambariki sana. Lije lolote. Ah, nyie hata mjusi ya kweli hawezi akatisha. Haleluya.
Amen.
Kwa kweli huyu Yesu ni mwema sana. Tumehangaika sana kwa muda mrefu, lakini suluhisho la yote yote yote, bila maombi mengi utahangaika sana duniani.
Amen. Amen.
Nimejifunza sana kule tulikotoka PAG, ni yale maombi ya kufanya, oh Yesu, you know Jesus, oh you love me so much, thank you Jesus. Yaani yale maombi ya kufanya kana kwamba Yesu ni kama vile mtani wako tu unamfanyia tania. Haleluya. Kumbe yote ile ilikuwa ni dhambi. Kuna kipindi nikawaambia kwamba dhambi imewafufurusania iwafunile. Wakati nimetoka PAG nikasema imewafufurusania iwafunile, kwa sababu mnasema nani aokoke awe mjinga. Tole kafuru. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kwa kiwango kikubwa haikuwa rahisi. Kazi nilizifanya peke yangu wakati wote. Lakini siku moja tulifanya kazi heka 4, heka 4 kufika saa 11 tumemaliza heka 4. Na tumeanza saa 2. Saa 11 heka 4 tumemaliza. Na ilikuwa ni kazi ngumu. Lakini isitoshe kesho yake mapema tumemaliza heka ya 5. Basi ninamshukuru sana huyu Mungu kwa mtumishi wake Eliudi, mtumishi Eliudi amenisaidia mtaji kwa kweli, mpaka navaa hivi napendeza, ninavaa ninapendeza, ninavaa ninapendeza, ninavaa ninapendeza.
Safi sana. Amen.
Daniel na Eliudi, Daniel yuko wapi?
Amen.
Daniel, mtumishi Daniel, mtumishi Daniel, mtumishi Daniel. Kwa kweli ule mtaji ulivyonifikia nikaongea na Eliudi, akaniambia kwamba Danieli, maana walikuja Danieli na Eliudi pale Njombe. Sasa Eliudi akawa amenielekeza vile, ila namshukuru Mungu kwa sababu ya ule mtaji, mpaka mitaani nikapata na ujasiri kwa sababu ya yale maombi.
Amen.
Ninapita mitaani,
Amen.
ninasema dagaa tatu, dagaa tatu 1000, dagaa tatu 1000. Unasikia dagaa tatu, ninageuza mama, niko hapa, dagaa tatu 1000. Basi nimezikusanya zile hela, nimezikusanya, nimezikusanya hela, nimezikusanya hela, nimezikusanya hela mpaka ninapendeza, ninapendeza, ninapendeza kwa kuzikusanya zile hela.
Amen.
Yote ni kwa sababu ya ibada na maombi mengi, ibada na maombi mengi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ninawashukuru sana watu wa Mungu, watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana.
Ili tatizo lililokuwa linamsumbua mke wangu la kutokwa damu kwa muda mrefu sana, alivyokuja mtumishi Yakobo siku ya Ijumaa, nilikuwa mnyonge sana, mawazo mengi, maana muda mrefu sana namwazia mke wangu, kwa nini hii hali inakuwa hivi. Lakini akaendelea kusema hata mke wangu alitokaga damu hivi na hivi, alafu sijamsimulia mtu. Nikasema ala, kumbe sio mimi peke yangu.